Hivi wewe utaendelea kumficha mdogo wako hii siri mpaka lini? Si bora umwambie ili ajue kama atakusamehe au la.
Azla, uliondoka mjini Dar es Salaam, nikategemea sitokuona tena, kwa sababu nilikuonya ukae mbali na mimi pia na familia yangu, lakini nakuona kwa sasa umerudi tena.
Sikia nikwambie, nipo hapa Dar es Salaam kwa muda tu, alafu pia sijarudi kwa ajili yako hawe mdogo wako, na macho yako pia yanajieleza wazi kwamba ndugu yako hujamwambia kitu chochote.
Ni kweli mimi sijamwambia kitu chochote mdogo wangu, kwa sababu sio rahisi kama unavyofikiria wewe, na ndio maana hii imebaki kuwa siri yangu mimi siku zote, na wewe ambaye ulibahatika kuijua. Hivyo basi, ninakuomba sana sana, kama nilivyokuambiaga awali, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mimi.
Sikiza nikwambie, homba Mungu nisionane naye, ila nikiona naye nitamwambia kila kitu.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Labda nikwambie kitu kimoja. Siku ukithubutu kunyanyua huo mdomo wako kumwambia chochote mdogo wangu, basi baada ya mimi kulijua hilo, kama tayari ushamwambia, sitoruhusu lipite hata lisali moja, nitakuwa nimekuua. Hivyo basi uhai wako upo katika mikono yangu. Utachagua wewe sasa, ubaki na hii siri ili uendelee kuishi au uitoe ili na wewe utoweke duniani. Kwa heri.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.
Sasa Jini Samira alisema kwamba sasa hivi mama mdogo hawezi kuzuilika na kitu chochote katika ulimwengu wetu, na mimi mpango wangu ulikuwa ni kwamba nitumie hii bastola kwenda kumuua. Sasa nafanya nini ili niweze kumuua? Maana kama nitamwacha endelee kuishi, basi huyo atanisumbua sana.
Ilumba, tumia hicho kitambaa kufuta hiyo bastola, hapo utafanikiwa kumuua mama. Mimi Jini Samira.
Dalali, mbona afiki sasa mpaka saa hizi? Nimekaa muda wote na mngoja, ona kuja sasa hivi mpaka saa hizi kufika afiki. Eh? Nimelala, nimeamka, nimeenda bafuni kuoga na nguo nimebadilisha, lakini bado hatu afiki. Sio atakuwa yuko wapi? Na sio atakuwa anafanya nini sasa muda wote huu? Ah.
Vipi? Umestuka kuniona, si ndio? Maana akili yako yote ilijua mimi nimekufa. Labda nikwambie kitu mama mdogo usichokijua. Mimi hapa ni kifo. Kwa hiyo siwezi kufa mara mbili. Kama ulijidanganya ile siku kwamba umeniua, ulikosea sana. Sasa basi, niko hapa kwa ajili ya nia moja tu. Leo sitokusamehe kama nilivyokusamehe ile siku pale. Leo nakuua.
Dogo, hongera kwa kuwa wewe ni kifo. Na kuhusu kuniua mimi, hilo sahau. Unalingia hicho kibastola cha baba yako? Aya, niue. Niue Ilumba. Piga hiyo risasi yako.
Hivi hii dunia isingekuwa na pesa na mapenzi, tungeishi vizuri tu. Maana hata mama yetu mdogo tatizo la kutusumbua ni tamaa ya hivyo vitu viwili. Kwani aliyeumba mapenzi na aliyegundua pesa walikuwa wanataka nini? Maana dunia imechafuka sana kwa vitu hivi viwili. Wow! Kaka, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu. Vipi na wewe? Mbona umekaa huku mabondeni peke yako? Na wakati mimi niliambiwa upo kwa Halima.
Ndiyo kaka, kwa sasa naishi kwa Halima. Na muda si mrefu Halima aliniaga, aliniambia kwamba atatoka na atachelewa kurudi. Hivyo basi, baada ya yeye kutoka, mimi nikajiona mpweke nyumbani, nipo peke yangu, maana hata Nono mwenyewe alichukuliwa na mama yake. Nikaamua nishuke bondeni kuja kupunga upepo. Nimefika nimekaa hapa, nikajikuta nawaza juu ya maisha tunayoyapitia. Alafu kaka, siku sisi tunafukuzwa kule na mamdogo, wewe haukuwepo kabisa. Na hatujamwaga mtu yoyote. Wewe umejuaje kama mimi nipo kule kwa Halima?
Aliniambia wewe upo kwa Halima ni Jini Samila.
Jini?
Wewe siku hizi unazungumza na majini?
Hapana, sio kama nazungumza na majini, ila ni jini mmoja, na anadai kwamba niliwahi kumsaidia huko nyuma kabla, ila nafikiri tuachane na hayo. Cha muhimu sasa hivi nafikiri twende tukapite sijui nyumbani kwa Halima pale, tuone kama amekuja ili tumuage. Kama hajaja basi tumngoje kidogo, akija tumuage, twende nyumbani kwetu ili tukaendelee na maisha yetu ya kila siku. Alafu kingine, mdogo wangu, punguza sana sana kuwaza, kwa sababu kadri unavyozidi kutumia muda wako mwingi kuwaza, unaweza kusababisha hata magonjwa ya moyo. Maana mawazo sio kitu kizuri kiukweli. Na kuhusiana labda na mama mdogo, kama unafikiria kuhusu hilo, mimi tayari nishamalizana naye.
Umemalizana naye? Unamaanisha umemuua?
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Hello madam, nishazipata picha za utupu za Uchebe na nishakutumia, ila sijui kama ushaingia online kuziona.
Hapana, sijaziona kwa sababu bado sijaingia online. Nafikiri nikiingia nitazikuta. Alafu hongera sana.
Sawa, asante sana. Kuhusu pesa iliyobaki sijui nitaipata vipi.
Nafikiri tuonane jioni. Tuenjoy kidogo, maana ile jambo ulilofanya sio dogo kwangu, ni kubwa sana tu.
Sawa madam, nashukuru kwa mwaliko wako.
Usijali, nitakutumia location tutaonana mimi na wewe.
Ah, Halima. Vipi hapo namsubiri nani?
Namsubiri mdogo wangu. Ameenda dukani mara moja hapo. Kwa hiyo nimesimama hapa ili nimsubiri yeye aje tuondoke zetu nyumbani.
Sawa. Sasa siko tunakuja nyumbani kwako kukuangalia kama usharudi, maana Chumia pale niambia kwamba umetoka. Kukutana na wewe hapa njiani kama bahati. Kwa hiyo hakutakuwa na haja tena ya kufika nyumbani kwako. Acha tu niseme asante kwa kipindi ambacho umekaa na mdogo hizi siku mbili tatu. Nikushukuru kwa hilo, kwa kunihifadhia. Maana mimi nilipokuwa kule kwa ndugu yangu simu kidogo ilipata hitilafu, kwa hiyo ndo maana sikuwa napatikana hata kwenye mtandao. Ila all in all ni kwamba nimerudi salama. Niseme asante.
Jamani iLUMBA, mbona mapema hivyo? Yaani mimi nitegemea mtakaa siku mbili tatu pale nyumbani kwangu. Lakini si kwa nini mnaondoka hivyo imani mapema? Kwa nini? Kwanza mimi naona afadhali tu umerudi. Maana nilikuwa nataka utupeleke kliniki mimi pamoja na mdogo wako. Maana si unajua mdogo wako hana mwanaume, mwanaume wake amemtelekeza. Sasa ni vizuri ukatupeleka mimi na wewe.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Ah, sawa. Hapo nimekuelewa. Na ni kweli upo sahihi, mnapaswa kwenda kliniki mapema, maana ndo wanavyoshauri wataalamu. Ila Halima pamoja na Chumi, kabla tujaenda huko kliniki, kuna siri ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu sana, na anayejua hii siri ni mimi, marehemu mama, pamoja na yule aliyekuwa mfanyakazi wetu wa ndani. Sikuwahi kukwambia hapo kabla, Chumi, ila kwa kuwa Halima ameshauri kwamba niwapeleke kliniki, basi ninapaswa kuambia sasa hivi mapema kabla tujafika huko, maana hili jambo linawahusu wote wawili.
Siri? Kaka, ni siri gani hiyo?
Samahani dada Halima, nimechelewa kidogo.
Wewe jamaa, wasinilikuua wewe. Ina maana bado upo hai?
Kumbe ndio wewe uliyemuua ndugu yangu, si ndio?
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.